Kwa jina naitwa Abdalla Amadi, lakini maarufu sana Dula, mwongoza watalii Kilwa General na hata nje ya Kilwa, lakini base yangu ni Kilwa Masoko. Amini, nimefurahi sana kuona ujio wa wageni hawa leo kuja kutembelea kwenye haya mapango ya Namironji. Kwa kweli siku ya kwanza nilikuja huku letwa na afisa utalii pale MCDI Joel kuja kuona facility kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Sasa leo nimeona majibu na nimefarijika, nimeona kuna mabadiliko na wameweza kutengeneza vitu vizuri. Kulikuja ndugu zetu hawa kuja kuwafanya training hapo, lakini sasa hivi naona wako vizuri. Naona leo wamepokea wageni, kuona kuna dalili mzuri hii sehemu ikiboreshwa zaidi na kutangazwa itakuwa moja ya kivutio kizuri sana. Ni pango za pekee tofauti na mapango nyingine ndani ya Navyungu, inaonyesha kama kuhalisia kwamba watu walikaa kipindi hiko cha vita, na ni mapango ambayo ni majiwe marefu kama wanavyoona magorofa sehemu za miji. Kuna ndege tofauti tofauti, tumeona mabundi, kuna popo na baadhi ya wanyama wanaishi kwa kweli. Na nimefarijika leo, nimeona kabisa truck za tembo ambayo asubuhi wamepita. In such hapa napoongea tembo hapo mbali kabisa. Kwa hiyo msitu ukiwa umeboreshwa zaidi, kuhifadhiwa pamoja na pango, ni moja ya utalii mkubwa sana na unaweza kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru sana. Kile chungu kinaonyesha kwamba dalili watu walikuwa wameishi hapo kipindi hiko wakitumia aidha kwa kuwekea maji au kuwekea vyakula, lakini vile vile inaonekana jamii hapa inaendelea kuwapa heshima yake, kuona wazee bado wanakitumia aidha kwa matambiko na vijana kukiacha kama sehemu moja ya asili na kutumia kwenye mambo yao ya asili. Na hivi leo tumeweza kukiona, kwa ile ni ushahidi tosha kwamba watu walikaa na walikuwa wanafanya makazi yao kwa wakati huo. Kwa hiyo ni moja ya utalii ni mzuri ambao sio cha kutolewa, ni kiachwe na kiendelee kutunzwa pale ili kuweze kutunza historia na utamaduni wa hili eneo.
Tayari, jina lako?
Kwa jina naitwa Njengu, ni muongoza watalii katika vivutio mbalimbali vya hapa kijijini. Na leo ujio wa wageni nimefurahishwa sana kuona kwamba vivutio vyetu tayari vinatambulika katika dunia. Maana kitendo cha kumpokea mtu kutoka Ufaransa ina maana dunia inatambua tayari. Nashukuru sana kwa hilo na kuwashukuru wadau wetu ambao wanatutangazia hivi vivutio vyetu. Kwa hiyo msitu wetu sisi ni msitu wa asili, sio msitu ambao wa kupanda. Unaona, na leo hii tumeingia hapa tumekuta mazingira ambayo wanyama tembo ambao wanakuja kwa kipindi hasa kipindi hiki cha masika wanakuja, kuna msimu wanakuja kufuata vyakula. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna alama mbalimbali za wanyama ambao wapo hapa leo. Hii ni kuonyesha kwamba msitu wetu sisi tunautunza na tutaendelea kuutunza kuanzia sisi na vizazi vyetu. Tunakusudia hivi vitu wavikute. Yeah.
Nini neno lako kwa MCDI ambao wamekuwa wakiwapa nguvu katika kuhifadhi?
MCDI ni watu niweze nikasema ni Mungu wetu wa pili, naweza nikasema kwa sisi watu wa Mchakama au Kilwa kwa ujumla. Ni watu ambao ni wadau wa kweli wa maendeleo. Sisi hatukuwa tunajua kama kwenye msitu tunaweza tukapata faida nyingine ukiachana na miti, magogo. Tulitegemea tunapata faida hizo tu, lakini MCDI wametuonesha namna nyingine ya kutumia msitu kama hivi masuala ya utalii. Wao ndio wadau wakubwa waliotuwezesha na kutangaza vivutio vyetu. Nashukuru kwa kweli watu wa MCDI na wadau wengine ambao wanaungana na wao katika swala zima la masuala ya misitu na uhifadhi.
Na tumesikia kuna maboresho yanaendelea ikiwemo ujenzi wa daraja, labda hili lina ukweli kiasi gani?
Ili swala hili lina ukweli. Lina ukweli kwa sababu miongoni mwa vikwazo ambavyo vinaziwia kutangaza vivutio vyetu vya utalii ni pamoja na kivuko. Hata ufikiaji kuvifikia, yani hapo ndo tulipo na sasa hivi namna ya kuvifikia vivutio vipo vingi tena vyenye sifa, lakini namna ya kuvifikia kwa sababu kijiji chetu kimetenganishwa na mto katikati. Kwa hiyo swala la daraja lipo na tunaamini kulingana na tulikotoka tutafanikisha.
Kwa majina naitwa Kibeku Rajabu Kibeku, mkazi wa Mchakama, lakini ni kama tour guide wa kijiji. Leo tumepokea wageni kutoka nje ya nchi na kwa kweli tumejisikia furaha kwa sababu ni inaonyesha kwa jinsi gani swala la utalii kwenye kijiji chetu linaanza kuwa linatambulika au linaeleweka, maana kupokea wageni kutoka nje sio kitu kidogo. Sisi kama wanakijiji au wanajamii wa kijiji hiki tumefarijika kwa sawa. Mgeni anapofika kwenye hifadhi yetu kuna vivutio vingi, lakini kivutio kikubwa ambacho kinavutia zaidi ni mapango. Kuna mapango ambayo ukienda unayakuta inawezekana usiyakute sehemu nyingine yoyote katika wilaya hii, ikiwezekana hata Tanzania.
nzima. Kwa hiyo ni mapango ambayo yanavutia na nafikiri hata wageni leo tulivyowaleta huku wamevutiwa zaidi na mapango. Lakini pia ukiachana na mapango kuna vitu vya kihistoria. Mfano vile kama kuna vyungu vya enzi za nyuma ambazo vilitumika na watu wa kipindi hiko, kwa hiyo vipo mpaka leo. Kile chungu hakitoki kwa sababu chungu yani tokea hapo wazee wetu nyuma kile chungu wamekikuta na sisi pia tumekikuta. Kwa hiyo ili kuendeleza kufanya kama ni sehemu ya historia, kile chungu huwezi kukitoa. Ina maana hata wageni wanapokuja ukiwaonyesha wanazidi kuvutiwa unapowaambia habari za kile chungu. Kwa hiyo hatuwezi kukitoa sisi kama wanajamii au kama tour guide. Uboreshwaji upo kwa sababu kuna hawa wenzetu wa shirika la Mpingo huwa ndo ambao wanatushika mkono kuhakikisha hii sekta ya utalii katika kijiji chetu kinakuwa na hali nzuri, yani kinaboreshwa. Kwa hiyo hata hivyo tayari wanakuwa wanaandaa mbinu ambazo wanaona kwa namna gani kama kijiji kitakuwa na uboreshwaji wa sekta hii ya utalii.
Ile pale. Mambo yote tunafanya pale pale, hamna shida.
Aha.